Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu katika makala maalum inayozungumzia umuhimu wa kuwafariji wazee pamoja na fadhila zake. Msimulizi wako katika makala hii naitwa Salmin Juma Salmin. Tuwe pamoja hadi tamati. Tunapozungumzia kuwajali na kuwathamini wazee, inatupasa tufahamu kuwa suala hili halikuja juu juu tu, bali ni agizo kutoka kwa kiongozi wetu mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, ma akrama shabun shaykhan sinnihi illa qayyadha Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi, haitokei kijana kumkirimu mzee isipokuwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamletea kumkirimu wakati wa uzee wake. Hivyo basi, jumuiya ya Al Fatah kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na pepo yake imeandaa utaratibu maalum wa kuwatembelea na kuwafariji wazee wetu wa Welezo na Sebleni, hasa katika siku za sikukuu, kwani ni siku ambazo inatakiwa kila Muislamu kuwa na furaha. Na hapa na kuonyesha namna wazee hao walivyokuwa na furaha na bashasha baada ya kutembelewa na wajukuu wao wa Al Fatah katika sikukuu zilizopita.
Na sisi tumefurahi kufikiwa na hii grupu ya Al Fatah. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu ndiye muweza.
Mwenyezi Mungu muwajalie muzidi pata lo mtupamba kwa haya, kesho muje mtupambe kwa dhahabu wazetu kayehi.
Hatukuchukiwa hata kidogo, tumefurahika sana.
Wazee wetu hawa wanaishi katika mazingira magumu, hasa ya kimawazo. Wanahitaji msaada mkubwa wa hali na mali, kama vile kuwatembelea na kuzungumza nao pamoja na misaada mingine ya kibinadamu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, tembeleaneni yatazidi mahaba. Je, msaada huu nani wa kuleta kama sio mimi na wewe? Jumuiya ya Al Fatah ilishaanza kwa kila sikukuu kuwafikishia misaada kama vile mchele, kula nao chakula cha mchana siku hizo za sikukuu, pamoja na kuwapatia fedha taslimu. Lengo ni lile lile la kuwafariji wazee wetu hawa. Mtazamaji wa Al Fatah TV, bila shaka umeshuhudia mengi katika makala hii, na nikuulize swala, je, huoni kama kuna umuhimu wa kushirikiana na Al Fatah Charitable Association katika kuwaletea faraja wazee hawa? Kama jawabu ni ndio, basi jumuiya yako inakusudia kuendelea kuwafariji wazee wetu hawa katika sikukuu ya Eid al-Hajj inayokuja siku chache hapo mbeleni. Jumuiya ya Al Fatah inakukaribisha kwa mikono miwili kuchangia. Kumsaidia mzee wa mwenzako ni sawa na kumsaidia mzee wako. Jitokeze kuchangia katika kheri, hakika utakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, mwabudieni mwingi wa rehma, lisheni chakula na peaneni salamu, mutaingia peponi kwa salama. Mpenzi mtazamaji wa makala hii, kama ulivyosikia kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, suala la sadaka limehimizwa sana katika dini. Njoo uwekeze katika benki Rahman. Tumia nambari za simu unazoziona kuwasiliana nasi, na kwa wale wanaotaka kuchangia kupitia benki wanaweza kutumia nambari hizo kama zinavyoonekana. Na hadi hapa ndio tumefikia tamati ya makala hii. Natumai utaunganisha nguvu yako na jumuiya ya Al Fatah katika kufanikisha hili. Ulikuwa nami msimulizi wako Salmin Juma Salmin. Asante wa shukran.